Kwingineko ni kwamba zaidi ya wasichana 178 waliotarajia kupata ajira nchini Saudia sasa wamepiga kambi katika kituo cha polisi cha Kitengela wakitafuta haki kutokana na kile wanachodai ni kutapeliwa na maajenti wao. Wasichana hao wa umri kati ya miaka 21 na 35 walipewa makazi katika taasisi moja ambako walikuwa wakielimishwa kuhusu ajira zilizoko katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini mafunzo hayo yalichukua muda zaidi kuliko kipindi walichokubaliana. Wasichana hao sasa wanataka warejeshewe pesa zao ili warudi nyumbani na kutafuta mbinu mbadala za kujikimu.
Wasichana hao walioghadhabika walielekea katika kituo cha polisi cha Kitengela wakiwa na virago vyao kufuatia madai kuwa walihadaiwa na wakala wao waliotarajiwa kuwapeleka hadi nchi za Mashariki ya Kati kupata ajira. Walikuwa kwenye mafunzo ya wiki 3, lakini mafunzo hayo yalichukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa.
Leo tuliambiwa ndio siku ya mwisho. Kufika leo saa 5, principal alituita hall akatuambia anatupea last report.
Sasa tumekaa mpaka saa hizi wanatudanganya tutafanya exam hatujafanya mpaka saa hizi.
Wiki 6 baadaye waliahidiwa mtihani katika taasisi hiyo iliyoko Kitengela, lakini hilo pia halikufanyika. Aidha, waliahidiwa tiketi za kusafiri hadi Saudia, lakini wanachotaka kwa sasa ni pesa ili waweze kurudi makwao.
Tunataka kusaidika. Kama ni nyumbani tunaenda tuende, waache kutudanganya. Sisi ni watu wazazi, tumeacha watoto nyumbani.
Wasimamizi wa taasisi hiyo wanasema kuwa kuchelewa huko kulitokana na shughuli ya ukadiriaji. Wasichana hao waliagizwa kwenda katika kituo cha polisi cha Athi River ambako malalamishi yao yatashughulikiwa barabara. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.